Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, tupo katika masiku matukufu kabisa, nayo ni masiku ya mwezi mtukufu wa Dhul-Hijja. Haya masiku matukufu yamezungumzwa katika Quran, lakini yamezungumzwa katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yanaonyesha ubora wa masiku haya 10. Tuangalie baadhi ya hadithi chache za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo amezungumzia kuhusiana na masiku haya ambayo tunayo. Katika hadithi ambayo ni kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal amal fi ayami afdalu hadhihi, yani ayamu 10 Dhulhijja. Qalu wala aljihadu fi sabilillah, qala wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja yukhatiru binafsihi wa malihi falam yarji' bishay'in. Hadithi ya Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakika hakuna matendo yanayopendezwa zaidi kuliko katika masiku haya, na alikuwa akiyakusudia masiku haya ni masiku 10 ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakauliza, je, itakuwa ni matendo mabora kuliko hata jihad fi sabilillah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema itakuwa ni bora kuliko hata jihad fi sabilillah, isipokuwa mtu ambaye ametoka kwa nafsi yake na mali yake kwenda kwenye jihadi na akafia huko huko na mali yake ikapotelea huko huko, huyo anaweza kuwa na manzila kubwa kuliko huyo ambaye anafanya amal katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha ubora wa sisi kama Waislamu kujipinda kufanya amali njema ndani ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Hadithi ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopo katika Tirmidhi na Abi Daud kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min ayamin, hakuna masiku ambayo alamalu salihi fihinna, kufanya matendo mema ndani ya masiku hayo, ahabu ila Allahi, inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, fi hadhihi alayamu alashara, isipokuwa ndani ya masiku haya yaliyokuwa 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Qalu wala aljihadu fi sabilillah, wakamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, matendo haya, amali katika matendo haya ni bora kuliko hata jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu haishindi matendo hayo mema ambayo yanafanywa katika masiku haya 10. Isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa mwenye mtu ambaye ametoka na ametoa nafsi yake na ametoa mali yake kwenda katika jihadi na hakurudi yeye wala mali yake haikurudi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatuonyesha umuhimu na fadla ya haya masiku ambayo sisi tumo ndani yake, kwamba ni masiku ambayo al-amal salih fihinna, matendo mema ndani ya masiku haya ni bora kuliko matendo mema katika siku zote, katika siku ambazo zimetangulia kupita. Taban, wanachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na matendo mema ndani ya mwezi wa Ramadhani, matendo mema katika masiku 10 yale ambayo ni ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, lakini wakasema hapana, ndani ya mwezi wa Ramadhani usiku ndo unakuwa ni mwema zaidi kuliko mchana, lakini ndani ya masiku haya ya Dhulhijja mchana wake unakuwa na fadhila kubwa zaidi katika matendo kuliko usiku. Kwa hiyo wametofautisha, lakini ukweli ni kwamba haya ni masiku ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunatakiwa tujipinde kwa amali mbalimbali ambazo tutazifanya, iwe ni amali ya kufunga, iwe ni kukithirisha kuswali, iwe ni swala la kuzidisha kutoa sadaka, iwe amali yoyote ambayo ni njema kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, tusiyapoteze haya masiku, bali tuyatumie vizuri, huenda tusiyapate tena katika miaka inayokuja. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.